Mimi nimekuita hapa uniambie. Kwani wale watu hawajapata hela? Eh? Mbona wanakujaga hapa kila mara kwa mara? Si unaona hii ni aibu? Mimi ni mtu ambaye najiheshimu. Eh? Nimetoa hela kila kitu ili nirekebishe mambo. Eh? Alafu naona jinsi wanatufuata hapa nyumbani. Angalia majirani jinsi wanatuangalia.
Mume wangu samahani.
Eh?
Siku nilimpa babangu zile hela tulikuwa pamoja. Nami sielewi kwa nini imekuwa hivi.
Sasa kama ulimpa bamkwe, juu ya nini hajawafikishia wale wapumbavu?
Mume wangu nami ndo sielewi.
Sasa haya wewe unaona na kupendeza, kila mara kwa mara wanakujaga hapa. Eh? Kumbe bamkwe ni mwizi.
Sio mwizi baba.
Sasa juu ya nini hakurekebisha haya mambo ili tuwe na amani? Hapa una amani wewe?
Sina.
Sasa uwezekani hata kama kwa sababu najua mi nimetoa hela tangu kipindi ulikuwa nyumbani kwenu ili kurekebisha haya mambo, lakini unaona mpaka sasa hivi bado hajawapa hela zao. Eh?
Sielewi, kwa kweli sielewi. Sijui imekuwaje.
Uelewi kwa nini wewe kwanza ukarekebisha hayo mambo? Utoke nyumbani ukiwa unajua kama kila kitu umeshakiweka sawa.
Babangu namwamini ndio maana sikuileta hiyo.
Sasa umeona umemwamini, lakini unaona yenye anakutendea kwa sasa.
Mume wangu, tujue kwanza kipi kimemkuta. Huenda ikawa imepotea au ikawa amekumbwa na tatizo lolote likamfanya ajitumie. Tusamehe.
Hii ni aibu kubwa ndani ya familia yetu hapa. I don't like this fucking nonsense.
Mume wangu, na mimi sipendi tuaibike. Tusamehe.
Unaona mimi naonekana kama mimi ni muongo wakati mimi najiheshimu. Eh?
Mume wangu, najua wale ni wasazi.
Mpaka sasa hivi kabisa hawajanielewa wale wapumbavu. Eh?
Mume wangu, unajua kama wale ni wasazi, wenda wakaongeza vya kwao. Lakini naomba tusamehe. Tutamuuliza baba imekuwaje. Tutaeleza yeye.
Unajua kama mimi sipendagi vitu kama hivi. Sipendagi kabisa, we mwenyewe unajua.
Najua tunaelewa.
Hapa cha msingi inabidi tumpigie simu tujue kinachoendelea ni nini.
Tutamuuliza tusikie ana shida gani.
Sawa sawa.
Lakini usisirike.
Ah, pako vitu vinafikaga mpaka mtu anachanganyikiwa.
Nipunguze.
Sasa naweza kuwa na amani aje wakati unaona ili vurugu hapa? Eh?
Mume wangu, niko na wewe kwa naamini itaisha. Tutajua nini tatizo.
Okay, tutawapigia simu tutajua nini cha kufanya.
Hivi baba anaweza kufanya?
Una tatizo gani mtoto wangu?
Shanga. Mume wangu hizi siku simuelewi. Yaani amebadilika, amekuwa kitu kingine. Ananitia stress.
Tatizo nini? Ndio umenitia hapa.
Shanga, wallahi nateseka, ndio maana nimekuita nataka unipe ushauri na mimi. Nimekosa la kufanya.
Sasa wewe nikuulize kitu. Hivi yule mwanaume kama anakuzingua, ninakupa pressure ya nini? Eh? Pressure ya nini?
Unajua nampenda, nitafanya
Kumpenda ndo nini? Kumpenda ndo nini? Vitu vingine havihitaji sukari, vinahitaji chumvi ili viliwe. Sawa?
alafu shanga, nimeaibika
Na nini?
eti baba hajalipa zile franka, hajawapa kina Imani hela zao. Tumeaibika, wamekuja kutuaibisha hapa.
Hajawapa zile pesa.
Hapana, usiniambie hivyo.
Mimi naweza kulala.
Ameshawapa. Hawezi kosa kuwapa hizo pesa. Maana anazo, atakosaje kuwapa?
Yaani juzi juzi walikuwa hapa. Walitia fujo yani hela yao.
Ah. Siamini, labda wametaka tu zingine ili wapewe waongezewe. Unajua kama wale hawana kitu, haiwezekani yo mume wako au hajawapa pesa.
Shangaa. Mimi mwenyewe sikuamini. Na mimi sikuamini sawa wamekuja kutia fujo eti.
Hamna tatizo, mimi nitafanya uchunguzi nitizame kama ameshawapa au bado hajawapa. Na nikikutana hajawapa, hamna shida, tutawapa.
Cha ajabu na simu ya baba haipiti. Sijui kama imeharibika, sijui.
Haipiti. Ah, hiyo hamna shida, labda hana chaji au imeharibika, yote tisa inawezekana. Alafu kingine mtoto wangu, kuhusu ile hiyo swala kusema eti mume wako anakuzingua, anakukosesha raha, anakukosesha amani, ya nini sasa?
Inawezekana.
Hivi haujitizamaje kuanzia chini mpaka juu? Wewe mwanamke mzuri, mtoto mzuri kama we hakuna. Kwa nini akuzingue? Bado unatafutwa, wanaume wa nje wa pakaseti wanakutaka ni wewe. Unazinguka nani kwa ule kapuku ule? Namuita kapuku kwa maana ni vitu vya kawaida.
Sawa kama mwanzo wewe ndio ulikuwa unamshupalia shangazi.
Ah, nilishupalia ila hivi naona kama vile hamna kitu. Akikuzingua na wewe zingua, akikupenda na wewe mpende. Kwani mapenzi yanahitaji nini? Yanahitaji nini? Hey, asikupi pressure mwanangu, nakuamini wewe ni mzuri na utapata zaidi yako. Haina shida, usijali. Mimi nipo ajili yako mwanangu, usijali.
Utaniambia kitu kitaendelea.
Wewe nitakupa jibu. Wewe nenda kapumzike, maana naona vile una pressure. Kama mwanaume nenda wewe, jipe amani.
Nachoka.
Jipe amani kabisa. Ila akizingua na wewe zingua. Hata usijali.
Mimi naenda kulala.
Wewe nenda tu pumzika, kama vile naona unachoka vile, una mengi kichwani. Ila yote puuzia tu.
Okay.
Hapa lazima nifanye mambo. Wewe acha tu.
Azma,
Eh?
kiukweli mambo mengine mimi hata siamini. Unajua kama Shumi, si unajua alikuwa anatuambia kwamba sijui yule kijana ndio alikuwa anamng'ang'ania yule Aiman yule wa kijijini.
Ule.
Aiman yule alikuwa mchumba wake kabla.
Ndio.
Kama ndio alikuwa anamng'ang'ania sijui nini na nini na nini, babake ndio sijui alimtafutiaga na kadhalika.
Kuna nini?
Uongo mtupu.
Eti?
Uongo mtupu. Wewe ulisoma na Shumi? Hebu niambie. Huu sio mwandiko wake? Tazama vizuri, sio mwandiko wake.
Mwandiko wa Shumi. Ndio, mwandiko wa Shumi huyu.
Hii sio saini yake ya Shumi.
Ndio. Kwa nini?
Hii karatasi nimepewa na Aiman. Katoka amekuwa hapa.
Aiman.
Aiman yule kijana alikuwa anapendana na Shumi. Kakuwa hapa, alikuja hapa na rafiki yake kanithibitishia kwamba yeye walikuwa wanapendana, sio kwamba ati alikuwa anajipendekeza. Yeye walikuwa wanapendana.
Ina maana
Ina maana nini? Soma sasa hapo. Unaona? Ahadi umepeana. Soma, mimi Shumi binti Amrani na muahidi Aimani bin Abasa kutokumsaliti kimapenzi daima kamwe daima kamwe milele, nampenda nitampenda.
kutokumsaliti daima kamwe milele nampenda. Hapana. Shumi huyu
Shumi naambia nimekuuliza huu mwandiko handwriting.
ni wake na saini ni yake kabisa. E Mungu wangu.
Unaona jinsi watu wanakuwa wanataka kuwachezea mambo wasiyojua, kuchezea ahadi. Maana inaonekana hao walipendana mapenzi ya kweli.
Yaani Shumi kanidanganya hadi mimi.
Ndio maana yake.
Kaka.
Ndio maana yake. Hivi unahisi ili balaa unafikiri Shumi litakwenda hivi hivi? Litachepeleka hii hili.
Kwa nini safanye hivi?
Tamaa.
Shumi mtoto mpole, kwa nini
Au mpole, haujui sijui, haujui mambo yake, haujui kama haujui skendo zake. Skendo namba 1.
aliniambia kama ule jamaa ndo anamfuatilia na ni kinganganizi, kumbe hadi ahadi kabisa.
Hicho king'ang'anizi ambacho utachukua kalamu yako uandike kwa mkono wako mpaka maneno kama haya ni king'ang'anizi gani?
Si ndo nashangaa mimi wangu.
Kwa hiyo tusubiri kichapo kwa Shumi. Haya yanaweza akajipeleka. Shumi.
Jailani mpenzi, Karibu nyumbani kwangu.
Yes. Ah, shukran. Thank you so much.
Mi ndo mwanamke ambaye nakupenda, mi ndo mwanamke ambaye hakuna wa zaidi yangu.
Nakuona kabisa.
Unaniona?
Yeah, asante sana kwa ukarimu kwanza.
Unajisikia aje ukiwa na mimi?
Ah, najisikia poa. Ah, hapa nasikia raha kabisa. Eh?
Eti?
Hadi moyo wangu ushasema kweli. Umemuona sasa mwenye anaweza kukupa mahaba ya.
Mimi naye sasa, ukiona kwenye roho yangu mimi jinsi ninavyojisikia.
Eh? Naona nimesha. Eh?
Ha. Kunywa kwanza kaji.
Thank you, thank you.
Kunywa kwanza kajuisi. Jailan.
It's very nice. Ah, it's cold also.
Ni tamu.
Ah, thank you. Ah, naona nimepata jiko kabisa.
Hiyo ndo mimi huyo.
Ah, queen.
Mwanamke bwana ambaye amekufia kichwa kuuma miguu kutetemeka.
Ah, I can see what God.
Hapo umependeza.
Ah, kawaida.
Yaani ndo style hizi za watu wa Marekani.
But thank you so much.
Yaani nikiwa na wewe nanenepa.
Eh?
Nanenepa, yaani hata nisili njaa hakuna.
Kweli. Ah, na mimi hapa kabisa najisikia furaha. Naona kabisa mapokezi yako ni mazuri.
Hapa bado.
Yeah, kweli.
Basi hapo umeshaona kitu?
Eh.
Hapa ni mwanzo. Hapa ndo bado tunaanza.
Naona nitakufa mapema kabisa, eh?
Yaani nitakufikisha kwenye huba la mapenzi lenye ulikuwa hujawahi hata kufikia, hata robo yake ilikuwa bado hujapata.
Kabisa. Kabisa. Mm. Ah, vizuri sana. Ndio hivyo tunapenda kabisa, tunahitaji watu nakupenda sana.
Na wewe tu uwe na mapenzi ya dhati, usiwe na mapenzi ya juu juu ya kunipenda mimi na una mwingine huko.
Hapana, hapana.
Maana mimi nikishapenda.
Ah, na mimi ni hivyo kabisa, yani nikikupenda kabisa, yani nakuja na viatu navua naingia kabisa.
Na wewe iwe hivyo.
Eh, hapa nimesazama kwako. Ya, mi sina mpenzi isipokuwa tu yule ni mtoto, si unaona watoto hawakulelewa vizuri, hawajui kupokea mapenzi.
Afu kakina Shumi kale, bado. Yaani ule.
Kwa nini ukanipa yule mtoto bado mchanga eh?
Yaani mimi kukupa ule mtoto sio kama
Hajui hata kupika, hajui nini eh?
hajui kupika.
Hajui kabisa eh?
Sikiliza nikwambie, mimi kukupatia ule mtoto sio kwamba nilikuwa mimi sikutaki. Sio kwamba nilikuwa sikuoni na macho yangu mawili.
Ah, mbona sasa ulipita huku na huku? Ah, wende straight away.
Pale nilitafuta njia. Nilitafuta njia kusema nikupate, maana singekupa kwanza ule mtoto singekupata.
Ungenifanyia vibaya kabisa, ungenifanyia vibaya eh?
Nilitafuta njia, eti sasa nimeshakupata, mambo yako sawa, katika katoto achana nako.
Sababu kunizungusha huku na kule, ungeniambia mara moja eh?
Sasa bila kuzunguka. Asingeweza kusema mara moja. Lazima kwanza paingie yule mtoto ili nipate njia, yani awe ndo kilalo cha mimi kupitia ili nikupate wewe.
Eh, ni wapi nilikagua kabisa, nikaona yule mtoto kabisa bado hajui mambo eh? Hajui kudekeza mume eh?
Ule potezea. Si nimeshapata chenye nilikuwa nataka.
Nimeshapotezea. Naona kabisa najisikia furaha kukupata weye.
Jisikia amani. Wewe kunywa kwanza jia, alafu ndo tuende kwanza bafuni ukaoge, ujimwaie maji kama utapumzika au kama yani chenye utataka ndo utaanza.
Haya haya. Ah, naona kabisa mahaba taniua kabisa, nimepata jiko yani eh?
Kukua tu. Sana kama umeganguka umenenepa utakuwa zaidi ya hapo.
My queen eh? Au sio?
Zaidi ya hapo kabisa.
Asante sana kabisa, kinywaji kitamu ya
Hakuna kupenda. Hakuna kupenda, unajua hivi.
nakupenda pia. I love you a lot.
Ayman, sasa nimesikia kwamba tayari mpenzi wako ameishaolewa, hamko tena naye uchumba, hmm?
Namba.
Sasa utafanyaje? Hmm? Au umechukua maamuzi gani? Hmm?
Babangu, mimi nahisi nimepambana kwa kila jambo, nimepambana na nguvu zangu zote, lakini nimeshindwa. Lakini mpaka dakika hii siwezi nikakudanganya kwamba kuna kitu ambacho nimeshakiamua au nini. Kikubwa tu nimeamua kumwacha, kumpa amani, kwa sababu nimeona kwamba huenda sio riziki yangu. Hivi nimetulia tu.
Lakini unaona kwamba yale nilikuwa nikikushauri, unaona kwamba yametimia. Hmm? Si unaona kwamba kinywa cha mzee akiseme uongo, umeviona?
Baba acha akome, maana hata mimi nilikuwa namshauri usiku na mchana, hivyo hivyo anakimbilia kunipiga.
Hmm?
Huyo ndo alivyo, alikuwa hasikii la mkuu wala la mdogo. Sasa hivi ndo apate fundisho.
Alafu dada yako anakushauri, anakwambia acha, fanya hivi, mpaka unamlukia na makofi, hmm? Mpaka unapiga, hmm? Na ni ushauri mzuri ambao alikuwa anakupatia.
Babangu, Kwanza kubwa mimi niwaombe msamaha. Kuombe msamaha baba yangu na dada yangu, pia ni kuombe msamaha kwa kila kosa ambalo niliwatendea. Kwa sababu kama kuna urozi wa kwanza ni mapenzi. Moyo uliopenda unakuwa na sumu kali sana, huwezi ukasikia kitu chochote. Hivyo naombeni msamaha kwa kila baya, kila kosa nililowatendea, kila unyama niliofanya kwa sababu ya mapenzi. Naomba mnisamehe. Hivi nimejielewa. Nimeona ni mara ngapi nimekosea familia yangu. Naona ni vitu gani nimepoteza vyenye thamani kubwa sana. Leo najutia. Ni basi tu. Naombeni mnisamehe. Naombeni mnisamehe kabisa sana.
Sikushakusamehe, mimi kama upande wangu nishakusamehe, lakini unapoonywa kitu kwa unasikia, haijalishi mimi ni mdogo wako, lakini naweza nikakushauria na ukanitii. Alafu kuhusu Balkisi naye, mtoto wa watu anateseka, alishakuonyesha mara ngapi anakupenda, anatamani sana basi umuoe yeye, lakini hautaki.
Aha, bila sijaukata kauli mwanangu. Yule Barkisi mwenyewe lile jina haikuwa jina yake, ni jina la mama yake. Ndio ameichukua yeye. Kwa sababu mama yake alikuwa ni mtu mzuri sana. Alikuwa ni mtu ambaye anapendwa na kila mtu. Na watu wote wanampa sifa zake. Na kama ule mtoto anakupenda kwa kweli, mimi niko tayari kabisa kufanya kila kitu. Maana ni mtu ana sifa zake, anajulikana.
Baba, ule binti ana maadili mazuri, ana heshima na adabu. Kila siku ananionyesha, hata pia yeye anajua siku zote akija hapa anamuonyesha, mbona hauoni wanawake wenye wana thamani, tunakuthamini lakini hutuoni. Si afanye jambo kwa ule binti, na binti anakupenda.
Uko unasikia yenye dada yako alikuwa anakuambia? Unasikia?
Mimi nasikia, lakini babangu kweli nilipofikia mimi nasikia amefika kikomoni kabisa.
Unaelewa?
Yaani nimekoma kiufupi.
Ndio funzo hiyo.
Yaani mimi naogopa hata kuingia tena kwenye mahusiano.
Ndio funzo hiyo.
Naogopa kabisa. Mimi najua maana nipenda ule mwanamke, lakini bado ninauoga. Naona kwamba hivi kila mwanamke atanitendea kama aliyonifanyia Shumi.
Balkisi tofauti na Shumi.
Hapana. Hapana.
Balkisi tofauti na Shumi. Mimi mwenyewe namjua rafiki yangu, namjua.
Tofauti kabisa. Iko tofauti.
Wala hata hana ule ushangingi kama wa Shumi. Shumi hata ukiongea naye anakupazia sauti, sio kama nani Balkisi.
Hata na mimi mwenyewe nimekubali. Nimeamua kukubali. Kwanza nilikuwa nimwambia dada yako akuite, alafu niongee na wewe kuhusu hicho kitu.
Yaani mtoto anampenda huko analia, anaumia kila siku, ananiambia mbona kakako hivi hivi. Si muangalie umsikilize hata kilio chake basi. Mtoto wa watu anakupenda.
Sawa basi. Mimi kitu ambacho siwezi nikawapatia jibu sahihi muda huu, kwa sababu ni kitu ambacho mtu anatakiwa afikirie, achukue maamuzi. Hivi siwezi nikawa nakurupuka kurupuka kufanya jambo. Naombeni mnipatie muda niafikirie, uone nitawapatia baadaye jibu.
Na.